Muda wa kujirudi kuanzia Jumatano ya Majivu tulivyopakwa majivu ya kutuonesha udhaifu wetu, ubinadamu wetu, kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Basi Dominika ya kwanza inatualika juu ya kushinda vishawishi. Kwa namna moja ama nyingine, binadamu ni mdhaifu na binadamu ana maelekeo ya dhambi, kitu kinaitwa concupiscence, kwamba kwa ubinadamu wetu tumeelekea dhambini, lakini dhambi imeshindwa kwa kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana somo la kwanza kitabu cha Mwanzo inatuelekeza juu ya anguko la wazazi wetu wa kwanza. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, lakini pia kwa mtu mmoja wokovu umeingia duniani. Huyo mtu mmoja aliyeleta wokovu ni Bwana wetu Yesu Kristo, Adamu wa pili. Adamu na Eva kwa kupitia nyoka kama ishara ya hicho kishawishi walianguka dhambini na dhambi tukairithi sisi. Lakini kwa ubatizo wetu tunaondolewa dhambi ya asili. Baada ya kubatizwa tunaondolewa dhambi ya asili, lakini adhabu ya dhambi inabaki. Ndio maana tunaambiwa tuna maelekeo ya dhambi. Huyu nyoka aliyemdanganya mwanamke, hata kwetu sisi tunaweza tukamwita shetani. Na mtu alishawahi kusema kwamba shetani ni mkubwa kuliko sisi, kwa sababu sisi tumezaliwa tumemkuta shetani, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi ya shetani, kwa maana kwamba yeye ndiye aliyetuumba sisi na kila kitu kilichopo duniani. Basi anatuita na sisi tuitike kwa ajili ya kumshinda shetani. Wazazi wetu wa kwanza baada ya kufanya dhambi walijiona kwamba wamekosa neema ya Mungu, wamekosa msaada wa Mungu, ndio maana wakasema wanajiona wako uchi. Kwa hiyo hata sisi tukikosa neema ya Mungu tutaonekana kama tuko uchi. Sio kwamba labda walikuwa wanatembea kwamba hawana mavazi, ni lugha ya ishara. Hata sisi tukiingia dhambini tutaonekana tuko uchi. Mwenyezi Mungu akija tutaogopa. Maana halisi ya dhamiri ni kwamba dhamiri yako ikishauma utajiona kwamba uko uchi. Mwenyezi Mungu ananiona ninatenda mabaya. Sasa katika kuona kwamba uko uchi kwa matendo mabaya, unaalikwa na ninaalikwa niweze kujirudi. Rudini hata sasa, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa safi kama sufu. Kwa maana kwamba tunaalikwa kutubu siku zote, na tunahitaji msaada wa wengine, kama nilivyosema, neema ya msaada. Hiyo neema ya msaada inapita kwetu sisi. Ndio maana ukiwa wawili au tukiwa wawili, kuna vitu fulani utaogopa kuongea au kujitazama, lakini ukiwa peke yako unaweza ukafanya kitu chochote, kwa maana kwamba huyo wa pili ni msaada, ni neema ya msaada katika kuepuka baya. Adamu na Eva walimwacha Mungu wakakosa neema ya msaada. Ndio maana wakaanza kuingia katika lawama kwamba unamnyoshea huyu, mwingine anamnyoshea yule. Neema ya msaada inahitajika. Sisi wenyewe tunaweza tukasaidiana katika kufikishana mbinguni. Injili ya leo inaelekeza juu ya Yesu kushinda vishawishi, vishawishi ambavyo hata sisi vipo.
Anaambiwa kwamba alipoona njaa Ibilisi akamwendea, ukiweza kuniabudu nitakupa chakula. Lakini yeye anasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa jina lake au kwa jina la Mwenyezi Mungu litokalo mbinguni, akimaanisha kwamba sisi tunateswa na njaa. Njaa ndio inayotuingiza katika majaribu. Kwa nini alienda kwa misingi ya njaa? Njaa huwa mara nyingi inatuingiza dhambini. Ukiumwa njaa utaweza ukadhalilika. Ukiumwa njaa unaweza ukasujudu kila kitu, kwa maana kwamba njaa ilitumika kama nafasi ya kumrubuni Yesu, lakini kwa kuwa yeye ni Mungu alishinda. Je, kwa upande wetu tuna hiyo shida, hiyo njaa kwa namna hiyo? Neema ya msaada, kila mmoja anamtegemea mwenzake, na mwenzako asitumie njaa yako katika kukurubuni. Bora umwambie ondoka na njaa yako, kwamba njaa isikufanye ukajidhalilisha, njaa isikufanye ukaanguka dhambini. Kuna njaa ya fedha, kuna njaa ya madaraka, kuna njaa ya umaarufu, kuna kila aina ya njaa. Lakini sema kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie ili niondokane na njaa niliyonayo. Ni kipindi cha mfungo ambapo wewe unapaswa kuacha njaa zako, mimi ninapaswa kuacha njaa zangu ambazo zitanipeleka dhambini. Lakini pia akampeleka sehemu nyingine kwamba ukinisujudia haya mambo yote nitakupa, hii miliki yote nitakupa. Kwamba kwa mfano mimi najaribiwa na Ibilisi na ananiambia ukinisujudu hili eneo lote la kanisa kuu litakuwa la kwako. Lakini kama mimi nipo katika swala la umaarufu au kutaka mamlaka, nitamsikiliza shetani. Lakini Yesu Kristo akamwambia, imenenwa kwamba unapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa katika mazingira yetu mara nyingine tunamwacha Mwenyezi Mungu kutokana na vitu ambavyo tunataka tumiliki, kumiliki maeneo, kumiliki watu au kumiliki chochote.